Kerwa hasa na swala la madai mbalimbali, hasa katika swala la uhamisho, hasa katika halmashauri zetu. Baadhi ya halmashauri hawatendi haki kwa maana ya watumishi wengi wamekuwa wakihamishwa, pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais alishatoa agizo kwa ajili ya kila unapotaka kumhamisha mtumishi basi uhakikishe kwamba zile gharama tayari umeshamwandalia, lakini imekuwa ni changamoto katika halmashauri zetu nyingi katika kufanya uhamisho wa mara kwa mara bila kuwafanyia malipo wale watumishi. Kwa hiyo hii tumeileta leo kwa ajili ni changamoto katika serikali yetu, na serikali imetujibu kwamba kuna uwezekano wa kuweza kushirikiana na serikali yetu ya mkoa kwa ajili ya kutatua swala hili. Na swala hili zaidi linawakumba sana watumishi wanaotoka wanaotendea kazi zao katika vijiji na mitaa, hasa watendaji wa vijiji na watendaji wa kata. Vile vile hata watu wa upande wa kada ya afya wamekuwa wakihamishwa mara kwa mara kwenda kituo kingine na kwenda kituo pasipo kulipwa mafao yao.
Nini ombi lako kwa serikali sasa?
Ombi letu kwa serikali, tunaiomba iweze kusimamia jambo hili katika usahihi ili wafanyakazi waweze kupata haki zao za msingi na ili wawe comfortable au wawe katika kuwatoa katika ule unyonge ambao umekuwa ukiwakabili na kuwarudisha morali ule wa kazi unakuwa unashuka. Hivyo serikali ikizingatia hili, basi tutakwenda vizuri katika kuijenga nchi yetu ambayo tunaenda katika uchumi wa viwanda.
Wa sheria wanapata haki. Pale ambapo hawapati haki, basi serikali ipo kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, tunaweza tukashirikiana tukahakikisha eneo hilo tunalirekebisha na watumishi wanapata haki zao. Ndugu washiriki, hasa maafisa watendaji wa kata na vijiji na watumishi wa kata, suala hili lilishatolewa maelekezo na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwa mtumishi yeyote asihamishwe mpaka awe amelipwa malipo yake ya uhamisho. Nitoe rai kwa wakurugenzi wote na waajiri wote kuzingatia maelekezo haya. Ipo dhana kwenye baadhi ya halmashauri kuona watumishi wanaotoka vijijini kama hawana haki ya kupata haki wanazostahili. Suala hili halikubaliki hata kidogo, kwani watumishi wote wako sawa. Maana tumeona kama watumishi wa kijijini wanahitaji kama vile wanatakiwa kukandamizwa zaidi. Kama ukimhamisha wa kijijini unaona kama vile hastahili kupata stahili zake. Tunasisitiza usawa kwa watumishi wote. Kwa hiyo kama lipo eneo hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuendelee kushirikiana na chama tuweze kulitatua. Ipo changamoto nyingine ya kutokuwepo kwa mabaraza ya wafanyakazi kupitia utaratibu rasmi au pengine yaliyopo bila kufanya kazi kikamilifu. Haki hii inawanyima wafanyakazi haki ya ushirikishwaji mipango inayohusu taratibu za kazi na motisha. Aidha, mabaraza ya wafanyakazi ni muhimu katika kujadili bajeti ya halmashauri kabla ya kupelekwa katika vikao vya baraza la madiwani. Vyombo hivi vikitumika vizuri vitasaidia sana katika kupunguza migogoro na malalamiko yasiyokuwa ya lazima, yakiwemo ya madeni ambayo mengine ni matokeo ya bajeti zisizopitia katika mikono ya mabaraza ya wafanyakazi. Serikali ya mkoa haina sababu ya kutaja halmashauri ambazo hazijatekeleza vizuri kazi ya mabaraza ya wafanyakazi. Badala yake tutawasiliana na halmashauri moja kwa moja katika kupata ufumbuzi wa swala hili.
Na nashukuru kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwajiri wetu, ambaye niseme katika kipindi chote tumekuwa na ushirikiano mzuri, sijasikia mgogoro wowote wa kuvutana na mwajiri, na kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa kwamba kazi yetu sisi ni kukaa na mwajiri, kupanga namna gani kurekebisha mahali ambapo hapajakaa sawa. Kwa hiyo nia yetu sio kugombana, na naamini ujumbe umenielewa kwamba nia yetu sio kugombana. Lakini pia huu mkutano utaambatana pia na kujaza nafasi za uongozi, na najua kwamba tulijaza fomu na tunaenda kuchagua viongozi, ambapo tutapata viongozi mbalimbali watakaojaza nafasi ambazo ziko wazi. Lakini pia huu mkutano nia yake ni kupata mafunzo ambayo yatatujengea uwezo tujue namna gani tunafanya na kutekeleza majukumu yetu katika chama.
Tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kwa utendaji wake wa kazi makini katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila mmoja wetu anafahamu kwamba nchi yetu ilikuwa wapi na sasa hivi tupo wapi na tunakotaka kwenda ni wapi, na dhahiri bin shahiri kwamba inaonekana sasa malengo yetu ya kumaliza umaskini katika taifa letu yatakamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama hiki kinafanya kazi na wananchi kuanzia ngazi za chini. Wanachama wetu wanafanya kazi katika vijiji, katika mitaa, katika kata na kwenye halmashauri. Hivyo sisi ni watu tunaoshughulika na matatizo ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kila siku katika maeneo yetu ya kazi. Utendaji wetu bora wa wanachama na wafanyakazi wa serikali za mitaa ni nguzo kubwa katika kuhakikisha kwamba malengo ya serikali ya awamu ya tano yanafikiwa kikamilifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kazi yetu ni kutoa huduma, hatuuzi wala hatufanyi biashara. Tunatoa huduma kwenye vituo vya afya, tunatoa huduma kwenye ofisi zetu za kata, vijiji na mitaa pamoja na halmashauri. Ili huduma yetu ipate mashiko, ni lazima kuwe na utendaji uliotukuka kutoka kwa watumishi wa serikali za mitaa. Na mimi Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukuhakikishia leo kwamba wafanyakazi wa serikali za mitaa wanaofanya sasa hivi kazi katika halmashauri zetu wanafanya kazi iliyotukuka na inayompendeza kila mmoja wetu katika utumishi wa umma. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako leo ni viongozi kutoka kwenye halmashauri zetu zote katika mkoa huu. Kwa hiyo utakwenda kuzungumza na wanachama kutoka katika halmashauri zote katika mkoa huu. Utakwenda kuzungumza na wafanyakazi.